Vyombo watusaidie, tutaimba chorus. Tunasema Bwana ni Ebeneza, amen. Maana tulivyokuwa wenye dhambi, lakini kwa sababu tumeokoka, hata tuseme Bwana ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, Ebeneza, ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, ni Ebeneza, ni Ebeneza, ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, ni Ebeneza, ni Ebeneza, ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, Yesu ni Ebeneza, ni Ebeneza, ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Kabila la Yuda, Ebeneza, ni Ebeneza, Ebeneza, wewe ni Ebeneza, Yesu ni Ebeneza, ni Ebeneza, ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, ni Ebeneza, ni Ebeneza, ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Amen.
Nilifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Baba. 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 Nilifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Baba.
Unastahili Jehova, unatosha. Unastahili Bwana, unatosha.
Kwa kila jambo ni wakati wake, furahini kwa kila jambo.
Ninakuabudu jioni ya leo Baba, maana
Tunaweza kumwabudu, majina yote yanapita, lakini ufalme wako ni wa milele na milele, ufalme wako ni wa ajabu. Ndiye maana tunakusifu, ndiye maana tunakuabudu.
Maana wewe ni Mungu wa kweli. Baba, hata vipindi vyote vilivyosalia tunakukabidhi mikononi mwako. Endelee kuvitawala Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu. Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Upo mahali pazuri.
We are at the right place.
Mwambie aliye pembeni yako, nafasi hii ni nzuri kwako.
Tell your neighbor this place is good for you.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hapa kuna baraka za Mungu.
There is a blessing of Lord here.
Hapa kuna baraka za Mungu.
There is a blessing of God here.
Hapa kuna uwezo wa Mungu.
There is power of God on his side.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tunashukuru ambao wametuongoza kwa vipindi vya nyimbo.
We thank for all the past programs, for the songs.
Mubarikiwe wote.
Be blessed.
Mbarikiwe kabisa.
Be blessed again.
Mtalipwa msipozimia.
You will all be paid.
Mtalipwa msipozimia.
You will be paid if you are not quitting.
Maana Mungu si mdhalimu aweze kusahau kile chochote mmekitenda.
Because God is no forgiver, so that he can forget everything you have done.
Hata kikombe cha maji
Even a cup of water, he will always going to pay you.
Mungu atakulipa. Bwana wabariki sana.
Be blessed.
Mnapendeza.
You all look beautiful.
Ungekuja tu hapa mbele uone jinsi mlivyo.
If you could have a chance to come in front just to look how you look, it is different.
Kwa kweli mimi nawaona tofauti. Mnajaa utukufu wa Mungu.
You all shining the glory of God.
Munameremeta, munameremeta tu.
You all shining, all shining. You all shining. You are all shining in Jesus' name.
Munameremeta ndani ya Yesu. Bwana awajibie.
God bless you.
Mahitaji yenu yajibiwe.
So that your needs can be answered.
Mgonjwa apone.
So the ones the sick can be healed.
Aliyekosa kazi apate.
Those who do not have jobs get a job.
Sababu Baba wetu ana yote.
Because our Lord has everything.
Bwana asifiwe.
Be glory to Jesus.
Acha niachie hapo.
Let me stop there.
Aliyeongoza programu haiko yeye ndio atakwenda kuharibisha tena programu.
The one who is doing the program will never be the one to destroy the program.
Hii ni wakati ya kusikia matangazo na habari za kanisa.
This is the time we're going to be listening to the announcement and all some other news for the church.
Tunamkaribisha mchungaji
We therefore welcome our pastor
kwa habari za kanisa na matangazo. Karibu sana.
for information from the church.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Tutakwenda kwa haraka sana.
We will go a little bit faster.
Tunakwenda kukaribisha wageni. Kama ni mara ya kwanza kukusanyika na sisi, tafadhali usimame
We are going to welcome visitors. If it's your first time to worship with us together here today, please, we ask you to stand up.
ili uweze papa simama, wewe utabaki kwanza, tutakupa nafasi. Karibu sana. Amen. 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 Kwa hiyo tutakwenda kupokea kwa kukomboa muda, tutapatia kaka kule nyuma na mama hapa mbele atatuambia,
We are going, in order to save time, we're only going to allow two people to tell us.
kwa sababu ni kama familia moja.
It looks like it's all the same family.
Karibu sana.
Welcome.
Atuambia jina na mahali ambako ametoka.
You will tell us the name and the place you came from.
Bwana Yesu asifiwe
Praise the Lord.
na jina lake libarikiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Msabaha Mulenda Waluube.
My name is Msaba Mulenda Waluube.
Mimi ni Mkongomani,
I'm a Congolese,
nimetokea Tanzania kufika hapa.
and I'm from Tanzania to here.
Nina mke mmoja
I have one wife,
na nimeokoka, nampenda Yesu
and I'm a Christian and I love Jesus.
pamoja na mke wangu pia
The same to my wife as well.
ameokoka, anampenda Yesu,
She's saved and she loves Jesus.
yuko karibu na mimi, ndio huyo hapa.
And she's close to me.
Mke wangu anaitwa kwa jina la Vicky Obedi Machumbe.
My wife's name is Vicky Obedi Machumbe.
Kwa hiyo ninayo furaha kubwa kufika mahali hapa
I'm so happy to be here and be together with you.
kukusanyika pamoja na wapendwa katika Kristo,
And to be together with beloveds in Jesus,
kwa sababu hiyo ni agizo ambayo tulioipewa.
because that is what God has recommended us to do.
Na sina mengi zaidi,
And I don't have much to say.
naamini tutakuwa tuko wote na mengi mtayapata na mtayajua endapo tutakuwa tunaendelea siku zinazokuja. Na Bwana awabariki.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe tena.
Praise the Lord.
Kwa kweli kwa majina naitwa naye Nyasa Juliana.
My name is Ita Nyasa Julien.
Mimi naokoka na mpenda Yesu.
I'm saved and I love Jesus.
Mimi nina watoto wangu wote hawa, kijana mmoja huyo na wengine wasichana.
I'm with my kids here. I got my son over here and then my other daughters in the back.
Kwa kweli tumetoka Kongo,
And we are from Congo.
tunayo furaha kweli kweli kwa kuwaona. Jina la Bwana libarikiwe.
And we are so happy to see you.
Kwa sababu tulikuwa na mawazo mengi ya kwamba hatuwezi tukakuta wengine wanakusanyika mahali kama hapa. Kwa kweli ninayo furaha nyingi sana kuwaona.
And
Jina la Bwana libarikiwe.
we never knew if we will find a place where people are gathered the way you are here. And so that makes me really happy.
Mimi ni mke wa mume mmoja,
And I'm a wife to a one husband.
mwenyewe yule pale
And my husband is over there.
anaokoka, anampenda Yesu,
He is saved and he loves Jesus.
na jina la Bwana libarikiwe.
And may the name of the Lord be glorified.
Patie papa pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Niombe kuwasalimu wote katika jina la Yesu.
I greet you all in the name of Jesus.
Pia kwamba tunazo shukurani nyingi
And also we are so thankful.
kutokana na safari ndefu ambayo tumeifanya.
As you may know that the trip is too long.
Tumekuwa chini ya mkono wa Mungu,
We were under the surveillance from the heaven.
na ndio sababu tumekuwa hapa tuko salama.
And that's why we are here and safe and sound.
Nafikiri mke wangu ameshasema mengi
As you may know that my wife has already spoken many things.
na ambayo singekuwa na sababu ya kuyarudia.
And I don't have any reason I should repeat the same thing.
Ngoja tu niseme kwamba ninampenda Yesu
Let me just say that I love Jesus and I'm saved.
na nimeokoka, na endapo Mungu atatupa kibali cha kuwepo pamoja nasi hapa,
And if God gives us that opportunity to stay here together with you,
basi tutaendelea kusema mengi.
and then at that time we will continue to say more.
Na Mungu atubariki.
And may the Lord bless us.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Mungu awabariki na Mungu aendelee kuwatendea mema.
God bless you. And God continue to do good things to your family.
Na ambia tu aliye jirani yako, mwambie tusigombane njiani.
If you can tell your neighbor that let's not fight on the way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tutakwenda kwenye matangazo.
We are going to the announcement.
Wangapi wanaangalia mpira wa miguu?
How many of you are watching the World Cup?
Wangapi walitizama machi ya Croatia na Russia?
How many of you watch Croatia and Russian?
Wangapi walikuwa wanaona kocha wa Russia alikuwa anafanya nini?
How many saw the Russian coach, what he was doing?
Maana yake nini?
What was that mean?
Maana yake hivi, Russia ilikuwa nyumbani
Russia was playing at home.
na ilikuwa inapambana, ule wanapambana na muita ni adui.
And they were actually playing with someone you call enemy.
Na mategemeo ya kocha
And the expectations of the coach,
alikuwa anategemea public kutia moyo wachezaji
he was expecting the public actually to encourage players,
kwa sababu wanapambana na adui.
as because they were all playing with the enemy.
Kwa nini nataka kusema hivi?
And why am I saying this?
Kama mtu amesimama hapa, awe msimamizi, awe mwimbaji, awe mhubiri, ndugu yangu, katika ulimwengu wa kiroho yuko kwenye vita.
If someone stands here, either you are or the singer or the preacher, if you stand here in the world of spirit, you are in the war.
Kwa hiyo anaposema jina la Bwana Yesu libarikiwe,
If he says glory to the name of Jesus,
inahitajika sisi public tumutie moyo, tumuonyeshe kwamba katika mapambano tuko na wewe.
we need all the public to encourage him so that we can show him that in the battle we are all together.
Haleluya!
Amen.
Maana unakuta kama Papa Jonathan anasema jina la Bwana Yesu libarikiwe, unakuta sauti yeye yake inatushinda sisi studio,
As you may see, Papa Jonathan is trying to announce the name of Jesus, and you may see his voice is actually dominating all of us.
lakini lazima tumuonyeshe kwamba vitani tuko pamoja na wewe.
But we have to show him in the battle we are all together with him.
Kama ni kusimama tunapiga vigeregere,
If we need to raise up and shout
adui ajue kwamba tuko na askari,
so that the enemy can know that we have soldiers and that we are together as together as the team.
askari wetu tuko pamoja na yeye, na inamtia moyo, kwa sababu iwe mhubiri, hakuna mhubiri anasimama hapa kukulenga wewe,
And that encourages him. And so that it's a preacher. He's not a preacher who is to be out targeting you.
anakuja hapa kwa ajili ya kumwaibisha shetani,
He's just here just to shame the Satan.
na anakuwa yuko kwenye vita.
And he's in the battle as well.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo wakati ambako yuko akisema jina la Bwana Yesu libarikiwe,
So that the time when he sent, may the name of Jesus be glorified.
lazima publike ifanye kama alivyofanya yule kocha, anaonesha
The public needs to rise up and encourage him so that we can show him that we are together.
kumuonyesha kwamba tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na tunaendelea na mchango wetu wa awamu wa pili juu ya ujenzi ama kutafuta jengo,
We are continuing with our contribution for the second session.
na ujisikie huru
And feel free.
kama utaanza kutoa 50 50.
If you may have also given $50 at the time,
Tuko tunatoa dola 500 kwa waumini kwa mwaka mzima.
we are giving $500 for each member of the church for the whole entire year.
Maana ninachoamini aliyeanzisha maono haya ndani ya moyo atayamaliza.
What I know that whoever who started this vision in my heart will finish the rest.
Hata itaweza kukawia, lakini itatimilika tu.
It may take long, but what I know, it's finally going to get to pass.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kiongozi wa wamama anakumbushia juu ya mchango wa wamama wanaotoa kwa kila mwaka.
The ladies' chair is asking also to remind all the ladies that the contribution for their annual contribution.
Kwa hiyo mtumikie Mungu wakati bado ungaliki hai.
Please do work for God when you still have the force or you're still alive.
Na wiki hii mama mwenyekiti atasafiri
And also the ladies' chair will be traveling.
na Pastor Mabamba pia atasafiri.
And Pastor Mabamba will also be traveling.
Tunayo maombi ile ya Jumamosi tunakumbushia kwa wageni wetu, maombi yetu inaanza saa 3.
We have prayers every Saturday and it starts at 9.
Kwa hiyo tunawakaribisha nyinyi wote.
We welcome all of you.
Nataka nikukumbushe, tuko hapa katika kukumbushana.
I also want to take this time to remind you,
Ibada yetu inaanza saa 10
our service here starts at 4,
na saa 1 tunamaliza ibada.
and 7 o'clock we are done.
Nataka nikukumbushe,
Let me remind you,
hakuna mtu anayepigwa vita vibaya kama mtu anayemkumbusha mtu wa Mungu.
there is no one who is in a really serious battle as someone who's reminding someone for God.
Unajua tunafanya kazi,
You know that we all work.
ukijua kwamba utakuwa late dakika 5,
If you know that you're going to be late 5 minutes,
unaanza kumtafuta supervisor ukiwa njiani.
you will be starting searching your phone and looking how to call your supervisor.
Lakini Mungu anakuacha aangalie ndani yako utiifu wa aina gani.
But God just let you alone so that he can know how faithful you are.
Kwa hiyo kuna kitu Kinachoingia ndani ya Wakristo pole pole pasipo kukijua,
And there is something that is starting penetrating in Christianity just slowly without even realizing it.
na adui akikifanikisha kukiweka ndani yako,
And when the enemy is actually successful to put it into you,
hana muda wa kushughulika na wewe.
he doesn't even care or bother to deal with you.
Kinaitwa mbegu ya kiburi.
And that is the fruit or the seed of negligence.
Na Wakristo wengi wakati kiburi kiko kinaingia ndani mwao hawajitambuaki.
And a lot of Christians, when you start neglecting things, you don't really realize yourself.
Wakati unaanza kuona kwamba mambo ni kawaida, ujue mbegu inaanza kuingia ni ya kiburi.
And when it gets the time that where you start seeing everything is as normal, you got to know that the seed is already got started.
Unaweza sema nani mwanataniuliza?
You may even say, who's going to ask me?
Unaweza kusema nani mwanataniambia?
You may even ask that, who's going to tell me?
Lakini inakuwa tayari kumeingia mbegu.
But you always need to know that the seed is already has started.
Kwa hiyo kama sio shida ya usafiri,
And if there is no problem for transportation,
panga schedule yako vizuri.
you have to make sure that your schedule is on point
Tuanze ibada tukiwa pamoja,
so that we can all start the service together,
ili adui asikuchonganishe na Mungu.
so that the enemy cannot confuse you with God.
Maana Biblia inasema Mungu anawapinga wenye kiburi. Kwa hiyo kiburi kikiingia, sio shetani anakupinga, lakini shetani amekuweka kwenye uwanja Mungu akupinge.
And when the negligence get into you, it's not because you want to, but it's just Satan coming into you so that you can neglect what God has planned for you.
Amen.
Amen.
Sizungumuzi kukulenga, lakini tunakumbushana.
And I'm not just pointing at you, it's just that a reminder for all of us.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Jambo la mwisho
The last thing,
ninataka kusema kwa kutoka ndani ya moyo,
I want to say this from deep my heart,
kushukuru vijana wote kwa jumla ndani ya kanisa hili.
to thank all the youth all over across in this church.
Asilimia kubwa ya ibada ya hapa
And the big majority of the service here,
ni mchango mkubwa wa vijana.
it's a big contribution for the youth.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wa vijana wanajitoa kwa kweli, Mungu awabariki.
The youth are just sacrificing themselves, and therefore God bless them.
Nataka niseme hivi,
And I want to say this.
sisi tuko hapa ni kuwaandaa kwa sababu huduma hii ni ya kwenu.
We are here to prepare them, as we know that this service or this everything we do is for them.
Ni nyinyi, Mungu atatumika na nyinyi kwa muda mrefu.
It's for you that God will work for you for a very long time.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo Mungu awasaidie
So that we ask that God bless you or help you, and God bless you as well.
na Mungu awabariki. Ninashukuru kwa kamati nzima.
I'm thankful to the whole entire church committee.
Ninaona jinsi Papa Adrien yuko anaandaa vijana.
I'm seeing how Papa Dre is preparing all the youth.
Ninaona kwenye maombi jinsi wanaandaa vijana.
I can see in the prayer center there how they are preparing the youth.
Ninaona kwenye kwaya wanavyoandaa vijana.
In the choir, the same thing.
Kwa hiyo ninashukuru watumishi wa Mungu
And I'm there thankful to all the servants of God.
kwa sababu hawana roho ile ya nabii mzee aliyekuwa na wivu wa nabii kijana,
And they don't have the hearts of the all the prophets who did not want anything for a new prophet.
lakini wanatamani kuona vijana wanamtumikia Mungu.
But they wish so that they can see the young also raise up and work for Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana nataka niwatie vijana moyo.
And therefore, I want to encourage the young.
Haijalishi ulipita kwenye njia gani.
It doesn't really matter what you did in the past.
Unajua sifa ya Mungu
And you know the glory of God.
haiko kuzungumza kwamba
It's not to say that
mimi sikujuaga dhambi mu maisha yangu,
I did not know any sin in my life.
sikufanyaga hiki mu maisha.
I never done that in my life.
Ina maana maisha yako wao kumuhitaji Mungu.
And therefore, in your life, you did not need God.
Lakini anayeweza kumtangaza Mungu ni yule ambaye alikuwa katika maovu na akamgeukia Mungu.
But whoever can announce the Lord is the one who did a lot of sins and now he turns out to the Lord.
Mwambie jirani yako hivi, wao ukuwa na lazima ya Mungu, mimi nilikuwa na lazima naye.
And tell your neighbor this. You did not have a need of God. I did have a need.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndiye maana ya ambayo uliyoyapitia yasikushike.
And That's why everything that you went through should not stay with you.
Kama umegeuka, mtumikie Mungu.
If you turn around, please work for the Lord.
Na ndiyo maana nitaomba wa baba kwa wamama, watu wazima, vijana wabaki chini. Tunataka kuomba juu ya vijana wetu
And that's why I'm going to ask all fathers, mothers to stand, and every young stay down.
kwa dakika.
That way we can pray for you.
Vijana wabakie wanakaa,
All the young remain seated.
tutaelekeza mikono.
And we're going to pray, and we're going to,
Hata wale ambao wamekuwa wamepotea, Mungu awarudishe kwenye zizi lake.
even for those who got lost, so that the Lord can bring them back.
Tuombe Mungu.
Let's pray.
Baba, katika jina la Yesu. Uombe kama kuko kijana karibu yako, mwelekezee mikono.
If there is a young person close to you, just stretch your hands to them.
Amen.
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 Mungu awabariki sana
May the Lord bless you.
na Mungu awatumie
And may the Lord use you.
vijana wote. Mungu awabariki.
All the youth, may the Lord bless you.
Siwezi kutaja umoja umoja,
I cannot name every single one of you,
lakini kwa kweli kutoka ndani ya moyo Mungu awabariki.
but from deep my heart, may the Lord bless you.
Wakina Baba Dina, Mungu awabariki.
And Baba Dina as well, may the Lord bless you.
Tunatumika naye karibu miaka 8, siyasikia na complain kwamba mimi nimetupiwa mzigo mwenyewe.
We have been working with him for over 8 years and never heard him complaining about anything.
Kwa kweli wito wa Mungu uko ndani yake.
Is it true that he has a calling from the heart?
Na usiniangalie jicho mbaya kwamba sikukutaja jina na wewe.
And don't look at me like I did not mention your name.
Kama sikukutaja, Mungu anakujua.
Even if I didn't say your name, God knows you.
Maana Yesu alikuwa na wanafunzi ambao wamekuwa kwa siri bila kujulikana.
As you may know that Jesus had a lot of disciples that was in secret one.
Inawezekana wewe ni mwanafunzi wa Yesu pasipo kujulikana.
And it is possible that you are one of the disciples that is without knowing you.
Na Mungu awabariki sana.
And may the Lord bless you.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mnachoka?
Are you tired?
Tunashukuru mchungaji kwa habari za kanisa na matangazo,
We thank you, the pastor, for the announcement and other information for the church.
na ninaamini nanyi mumeyazingatia.
And I'm sure that you have held into those announcements.
Kila mmoja amesikia yale yenye kumuhusu.
Every one of us have heard what is concerning them.
Msikuwe tu wale wa kusikia eti ni matangazo,
Don't be one of those who just listen for announcements.
au ujue kama matangazo ni yako.
And you may also try to see if those announcements were just for you.
Ninaamini ninyi ni watu wazima,
I'm sure you all grown up.
mmekwisha kukua na kuongezeka ndani ya kiroho
You have grown up and you have matured in the spirit
kama vile Yohana wa Zakaria alikuwa.
as the kids of Zechariah being.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Huyu ni muda mzuri tena
And this is the good time.
ambao ningependa nikukaribishe.
And I will want to welcome you.
Muda mzuri sana.
A very good time.
Usikamate muda huo kama ni muda ambao unazoea.
Don't take this time as any other time that you used to.
Kwangu ni muda maalum.
This is a very special time.
Muangalie hapo.
Just look at this side.
Hebu mnaangalia pale.
Are you guys looking at that side?
Mnawaona wale watumishi wa Mungu?
Do you see these soldiers over here?
Karibu kwaya ya Ebenezeri kwa kutumikia.
Welcome Ebenezer Choir to sing for us.
Ndugu yangu, kweli mwili huu ni maua, waweza kupumua leo, kesho watoweka. Ni wajibu sasa kwako kuamua, ndugu yangu, mahali gani wewe utakapofikia. Nipe mwisho mzuri, ili mimi niimbe hata milele. Nipe mwisho mzuri, ili mimi niimbe hata milele. Tutaingia Yerusalemu tukiimba nyimbo za sifa. Tutaingia Yerusalemu tukiimba nyimbo za sifa. Tutazunguka kiti cha enzi tukimsifu Mwokozi Yesu. Tutazunguka kiti cha enzi tukimsifu Mwokozi Yesu. Furaha gani kwetu sisi waaminifu kututayarishia makao mazuri mbinguni. Hata tuache dunia kwa saa hii, ndugu yangu, tuna mahali pale tutakapofikia. Ni furaha gani kwetu sisi waaminifu kututayarishia makao mazuri mbinguni. Hata tuache dunia kwa saa hii, ndugu yangu, kuna mahali pale tutakapofikia. Tutashangilia na kuondoka kati shida, pamoja na wandugu wote waliotangulia.